Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumekuwa na minong'ono mingi sana, watu wamekuwa wakizungumza sana, hasa baada ya chimbuko kuibuka la producer mkubwa sana kutokea nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la P-Funk Majani Kinywele Kimoja, ambaye yeye aliweza kuzungumza kwamba WCB imekuwa ni lebo ambayo inawanyonya sana wasanii na wale wasanii wanaonekana kuondoka WCB wakiwa hawana imani tena na WCB, hivyo kuifanya WCB kuonekana ni lebo ambayo haifai katika jamii. Hasa watu wengi walikuwa wanasubiri majibu mengi kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, lakini before Diamond Platnumz, Sallam SK ambaye ni meneja wake Diamond Platnumz aliweza kumjibu Majani akimwambia maneno ya kashfa, maneno ambayo watu wengi yaliwafurahisha na wengine yaliwachukiza pia, kwa sababu ukumbuke P-Funk Majani ni mtu ambaye ni legend kwenye industry ya Bongo Flava, muziki wa Bongo Flava amewasaidia wasanii wengi sana. Sasa basi, watu wengi walikuwa wanasubiri, je, Diamond Platnumz kuna siku atakuja kujibu kile ambacho Harmonize kuondoka WCB, Rayvanny kuondoka WCB, labda huenda kuna mtu mwingine pia atakuja kuondoka WCB, ya kitu kama hicho hapo. Watu wengi wamekuja kujiuliza maswali mengi sana kama kuna uwezekano kama huo hapo kutokea, ambapo Diamond Platnumz labda anaweza kujibu. Lakini ukumbuke pia Harmonize wakati ameshuka airport kutoka Marekani kipindi kile mwaka jana, mwaka juzi hapo, ambapo aliweza kuzungumza ye mwenyewe akisema kwamba Diamond Platnumz ni mtu mbaya sana, akaweza kumwongelea shutuma nyingi kuhusiana kukandamiza wasanii, lakini pia akazungumzia kuhusiana Diamond Platnumz shutuma za uchawi, mambo kibao, akisema kwamba ukimshika Diamond Platnumz mkono basi umeweza kupoteza nyota yako. Mambo yalizungumzwa mengi sana. Diamond Platnumz hakuonekana kujibu hayo mambo, alinyamaza kimya kimya, na watu walitamani sana kumsikia Diamond Platnumz akienda kwenye interview yoyote. Watu wengi wamekuwa wakimtega sana ili aweze kujibu. Lakini sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kufika nchini Ujerumani alipokwenda kufanya show, amekutana na DW, credit kwao kwanza kwa kile ambacho amekifanya DW, ambapo tutatumia clip yao hapa kuweza kuiweka uweze kusikia kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukizungumzia humo ndani kuhusiana na Rayvanny kuondoka, lakini pia Harmonize kuondoka. Diamond Platnumz ameweza kuchambua kwa undani zaidi, japo ni kwa muda mfupi sana, lakini ameweza kuchambua. So tumpe credit Sudi ambaye yeye ameweza kufanya interview hiyo hapo na Diamond Platnumz, lakini pia shirika hilo kubwa la habari la kutokea nchini Ujerumani ambalo linatangaza kwa Kiswahili la Deutsche Welle. Ni shirika kubwa sana ambalo mimi tangu nazaliwa nimelipata, lakini pia nimekuwa nikisikia babangu pia akiwa anasikiliza sana Deutsche Welle ama DW kutokea nchini Ujerumani. Saa 7 mchana tulikuwa tunapenda kumsikiliza Munir Heri, I think kitu kama hicho hapo, kama nimekosea utanikosoa. Lakini hebu tuisikilize hiyo clip ambayo Diamond Platnumz ameweza kujibu shutuma zote hizo.
Hoja nyingine inakuja kwamba una Wasafi record label za kampuni ambayo inarekodi hii muziki na kusambaza ya Wasafi.
Yeah.
Swali linakuja kwa sababu ni kweli kwamba katika kampuni hii wengi au wengi ambao wanapata nafasi ni wanamuziki wazuri, wanafanikiwa, wanakuwa wenye majina makubwa. Swala la kujiuliza ni wewe ambaye unagundua vipaji vile au wewe unakusanya vipaji?
Nitakwambia kitu kimoja, kila msanii ana uwezo. Mi ilivyo sisaini mtu kama sio haelekei kuweza. Kwa maana nakutana na vijana tofauti tofauti ambao wengine wanaelekea kuweza, wengine hajaanza kuweza vizuri, lakini unaona huyu anaweza kuwa na kitu. Then after that unampika, anapikika, unamwambia hichi unaweza kufanya hichi na kikawa hichi, ukifanya hichi tutavuma, ukifanya hichi nyimbo yako itapendwa sana, ukifanya hichi itapendwa. It takes, inaweza kuchukua mwaka, miaka miwili unamfunza. Baada ya hapo anatoka anapata mafanikio, anapata mafanikio makubwa. Na ndio maana ukiangalia sisi wasanii wengi ambao tumewasaini, kila msanii ana mafanikio makubwa sana.
Turudi katika swala la msingi umezungumza, ambapo swala la kukuza vipaji na kuvitoa na vingine vinaibuka kuandisha makampuni yao ya kurekodi, lakini yalisikika kelele wakati fulani, wale watu wengi waliondoka nyuma yako, waliokuwa katika himaya yako waliondoka kwa heri au kwa shari?
Yes. Yeah. Sasa ilivyo, unajua sisi kama lebo tunakuza msanii, ushakuza msanii. Yaani kwamba hivi, muziki ni biashara. Biashara ambayo hatuchukui, yani sisi tunaona ndio wanaweza kuta vijana sisi tunawachukua. Walikuwa hapo katika malebo fulani au katika vituo fulani, ila hawakuwa wakubwa. Ila wanapokuja kwetu sisi wanajua kuimba, sisi tunaifanya ile anachokifanyia kile biashara.
Yaani sasa kiweze kuwa kikubwa, kiingize fedha, aweze kuwa mkubwa, apate fedha. Ndio maana wasanii wa lebo ya Wasafi wanakuwa wakubwa sana. Sasa inapokuja kuwa biashara kuwa kubwa, wengi wa vijana inakuwa mtu anataka ile biashara aichukue yeye peke yake. Yaani mtu anataka sasa ile fedha aikusanye peke yake. Wakati ni investment iliyowekwa. Kwa hiyo ili utake kuchukua. Ni sasa na hisa. Labda una hisa 50 au 40 60. Inapofikia sasa unataka zile hisa zote, biashara imekuwa, ime break even, unataka ule peke yako. Ni buy out. Chukua, fanya biashara. Sasa wengi wanakosea, mtu kishafika hapo anataka ajikatae tu aondoke, yani kama mimi nasepa zangu. Unasepa vipi wakati ni biashara hii? Watu waliwekeza fedha. Kwa hiyo ina maana ilikuwa mwanzo lazima kwenye namna watu kuongoza, na mwanzo ilikuwa kidogo serikali haifahamu, sio sana kufuata mambo. Ilikuwa inaonekana kama wasanii wanaonewa. Sio kuonewa, it's a business, biashara. Una invest more than hata milioni 500, milioni 600. Shilingi chukua ningeenda kulima mahindi. Naekeza kwenye kichwa cha sanaa kwa kutegemea kwanza kiuzike muziki ili return yangu irudi, ili show upate. So msanii anakuwa, ndio maana wasanii Wasafi wanapata ukubwa na fedha nyingi, wanakuwa wanajiita hadi matajiri kwa sababu waliekezewa fedha. Muziki kwa maneno matupu hauingizi hela. So unavyoamua kutoa milioni 500, milioni 400 kuingiza katika career yako, halafu hela zinaanza kuingia, unaambiwa unataka ukimbie, unakimbia wapi? Njoo kwangu.
Ndo hapo unaibuka mkwara ule wa
So ndio inakuwa hivyo hivyo. Kwa mwanzo ilitokea, ilienda mpaka ilifika mpaka kwa marais na nini. Uzuri tukaelezea vizuri kwa rais. Kwa waziri tukamwelezea vizuri kwamba hii ni biashara kwa hivi na hivi. Watu wakaona ni kweli. Yaani kwamba hii ni biashara. Kwa ni biashara. Kama unataka kuchukua biashara yote hisa kwako peke yako, nunua hisa za mwenzio. Kwa maana mwanzo ilikuwa, lakini nafikiri siku zinavyozidi kwenda watu wazidi kupata hela. Unajua zamani pia hata Marekani kulikuwa kuna mambo hivyo. Ila sasa hivi Wamarekani wanatambua kama hii ni biashara kama biashara nyingine. Mimi nawekeza, wewe unawekeza sauti, unawekeza na image yako. Tena mimi nakufundisha na vitu vingine, imba hivi, fanya hivi, ukicheza cheza hivi, afu naweka na fedha yangu. Afu fedha zikaanza kuingia, nataka ukimbie. Kwa mimi yangu nimekula sana, nitamsaidiaje mtu mwingine baadaye?
Lakini wengine wanasema mikataba ya Wasafi ya kikoloni, mikataba ya kikoloni.
Hakuna. Nitakwambia hakuna. Nikwambie, nisikize. Hao mtu anakuambia Wasafi na mikataba ya koloni. Wasanii wa Wasafi ndio wasanii wanaongoza kwa fedha. Kwanza ukinitoa mimi kuliko msanii yeyote nchini. Nakwambia fact na ukweli. Hakuna msanii anawafikia wasanii wa Wasafi kwa fedha. Nikitoka mimi nchini, nisikize kwa makini nakwambia.
Diamond Platnumz,
Kama ingekuwa wanafanya mikataba, sasa wangepataje hizo fedha? Ila fedha zile zinakuja zinakuwa nyingi. Zikishakuwa nyingi za mtu anataka hali peke yake. Sasa haiwezekani biashara hiyo. Mimi mwenyewe fedha zangu zili peke yangu, anakula Salamu, anakula Tale, anakula Mkubwa Fella, kuna Universal, kuna nani? Ndio biashara iko. Na tunalipa kodi. Sisi tunalipa kodi. Unaona sometimes last year I was talking nasema kwamba Wasafi tumelipa zaidi ya bilioni 1 kodi. Sasa lazima serikali ilipe kodi yake. Kama unakwepa tutalipa vipi?
Jambo zuri, mwanamuziki tajiri, mwanamuziki tajiri. Kwa kumaliza kabisa, inasikika hii Diamond Platnumz ni msanii tajiri Tanzania na Afrika.
Yeah.
Kwa utajiri wa kiasi gani?
Bibi sio tajiri. Mimi sio tajiri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ananipa nguvu na uwezo wa kuwawezesha wasanii wenzangu, vijana wenzangu na wafanikiwe. That's hiyo mimi ndio chachu yangu. Ndio furaha yangu. Ndio maana nakwambia kitu kimoja, ukiangalia wasanii, sio wasanii wengi wanatoka. Mimi nimeona unachosema, nimekiwa na mtu anasema kama sio mkataba wa Wasafi. Hebu niambie, ndio maana unajua kuna wasanii wengi wenzetu wa magharibi huko. Sitaki kutaja majina, wa Nigeria huko. Wana wasanii wao ambao wanaimba ila hawajafanikiwa kama wasanii waliotoka Wasafi. Kwa sababu sisi Wasafi tunawekeza fedha, tunawekeza nguvu ili watu wafanikiwe na wanakuwa wasanii wakubwa. Fedha zinaingia zinakuwa ni nyingi.
So baada ya kusikiliza kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz, na ameonekana ana mengi sana ya kutaka kufunguka kuhusiana na kile ambacho Sudi ameweza kumuuliza, lakini inaonekana interview ilitakiwa kufanyika kwa muda mfupi sana, lakini kwa sababu ni msanii anayeimba Kiswahili na anatokea nchini Tanzania, basi ikaonekana kwamba ni muhimu sana kuweza kumfanyia interview, ili ile interview kwa sababu ni ya Kiswahili na wamebahatika kupata msanii wa Kiswahili amefika Ujerumani, amefanya show na show imevutia, hivyo wakaona ni vizuri wakimfanyia interview. Wewe kwa kile ambacho umekisikiliza kupitia hapa kwa Diamond Platnumz ambayo ameyazungumza mwenyewe bila kushurutishwa, ameweza kuyazungumza Diamond Platnumz kuhusiana na unyonyaji ambao unaendelea. Yeye ameweza kuzungumza kwamba kila msanii pale anapoingia anaingia kwa mkataba, hakuna unyonyaji wala nini, na anapomchukua msanii anamchukua msanii akiwa hajulikani, huenda alikuwa sehemu fulani. For example, mimi nikimtolea mfano Rayvanny alikuwa Tip Top, Mbosso alikuwa Yamoto na wengineo, lakini mtu Harmonize ni mtu ambaye alikuwa hajulikani, lakini pia alikuwa amekataliwa pia kwenye Bongo Star Search na kina Master J ambao hao hao sasa ndio wanaomsifia na kusema ni msanii mzuri, lakini walikataa kipaji chake, wakasema hawakioni, wakasema hajui kuimba, tena wakamkejeli na kusema malaika, yani aliimba ule wimbo Malaika. So all in all, kile ambacho umekisikia kupitia Special 4u TV, weka comment yako hapo chini. Mimi nikushukuru sana, sina muda wa kupoteza. Naitwa Jack Special kutokea Special 4u TV. Asante, hadi wakati mwingine. Unaweza kunifollow pale katika ukurasa wa Instagram, natumia Special 4u TV kama unavyoiona hapa imevyoandikwa, kama umevyosearch basi ndivyo hivyo hivyo utaipata na pale katika ukurasa wa Instagram inatumia Special 4u TV. Tunaandaa mambo mazuri yanakuja tu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. TikTok pia tunatumia Special 4u TV, YouTube ndo hii, Facebook tunatumia Special 4u TV. Kuna page pale inajulikana kama Special 4u TV, lakini pia Twitter Special 4u TV.